Misondo.
Yeah.
Kuna kipindi hapa nyuma nyuma ulikuwa kuna dogo fulani sasa hivi anatrend sana mtandaoni na wasanii mbalimbali hususan wa Bongo Flava na hawa Wasingeli ambao huyo anatrend ni nahisi ni Champion Katoto. Huyu nadhani unamfahamu
Ah, kitambo maisha ya skuli nipo naye yule mdogo wangu yule
kwamba ulisoma naye shule moja.
Nilisoma naye skuli championi, sema mimi nilimwacha shule yule. Mimi niko form 4, najua afu ndo yupo ile form 1 yani.
Hivi yule ni mkazi wako Kigamboni au ni aso zenu tu kwamba alikuwa anazurura zurura ambao anakuja huko kwa blaza wake ile maisha ya kisera
Championi mtoto wa Kigamboni yule, championi Katoto. Yule mtu wa Kigamboni, afu mimi yule ndo askari wangu yani. Si unajua mimi niko form 4, yupo form 1, mimi namwacha shule, namwachia utawala kutokana na maisha ya skuli. Mimi nasoma kipindi kile na huko ndo maisha ya muziki. Si unajua blaza. Kwa hiyo nikamwachia utawala pale Katoto championi fresh yani. Yule dancer yule kipindi kile mimi ndo anapiga piga beat nini studio, shondo kanaye kuna vishosho vya hapa na pale anacheza. Yule mtoto ana balaa.
Champion hapo.
Katoto championi.
Kweli tuna na yupo mara kesho amkuta na Meja Kunta ametoa challenge na Balaa.
Mm.
Sasa hivi anatamba tamba na trending hapa za Divoice hapa.
Mm. Mm.
Alafu kwamba yule Champion Katoto unavyosema kwamba umesoma naye. Hivi mpaka sasa hivi bado una ukaribu naye ambapo ndo ile ya zamani kwamba mdogo na blaza. Mpaka sasa hivi bado una ukaribu au ndo kwa sababu yeye mwenyewe kashapanda level, wewe blaza yake umeshuka chini kwamba vipi? Mimi tuzungumzie hiyo.
Kuhusu hilo hapo bwana, championi Katoto bado nawasiliana naye. Ubinadamu anaujua, hajanikataa. Tunawasiliana fresh, tunaongea, tunapiga stories hapa na pale. Umeona bwana? Tunawasiliana kiufupi, nisimseme vibaya bwana. Kuwasiliana tunawasiliana.
Hajakutupa
Hajanitupa, kwa kunitupa hajanitupa kwa sababu mpaka mtu anaamini kukupa namba zake. Hajakutupa. Nilipo naye karibu tunawasiliana, tunaongea fresh. Nimetoka naye maisha mbali na yeye mwenyewe anajua ni maisha ya kiskuli ile, nimemwachia utawala pale. Kwa sababu sinajua maisha ya skuli ile, mimi nasoma kuna masela ambao kishule shule wanaogopeka. Sasa wale masela wanaogopeka, mimi ndo ile respect ya askari wao kutokana na maisha ya muziki. Na kama unavyojua muziki wa Singeli unasapotiwa na wao wao masela.
Masela.
Umeona bwana blaza. Kwa hiyo championi mimi nipo naye tangu maisha ya skuli.
Ulimpa utawala pale shule kwamba ile
Mimi namaliza shule naondoka, nimemwachia utawala pale. Mpaka mimi namaliza shule nakuja Uswahilini, yeye mpaka naingia form 2 nasikia kule shule yani jina lake fresh. Ni mtu ambaye sio msela. Sema mimi kitu ambacho alikuwa namkubali yule dogo janja. Kwanza kitu ambacho namkubali mimi yule pale. Dogo janja mmoja ambaye anajikubali afu anajitunza yani.
kwamba ni tozi au ni bishi.
Tozi sana yani kwamba ile namkubali respect yani mtu ambaye anajijali, si unajua zile. Kwa sababu hata mimi mwenyewe kipindi kile maisha yale pale ndo mtu ambaye alikuwa ananisupport. Nimeshaondoka naye yule kwenda kuchagua kazi huko town, kashanipeleka yeye yani pamoja na ukubwa wangu na unaenda ananistendia tunaondoka ile.
Watoto wa town wenyewe wanaita.
Kutoka na yeye si blaza mele machimba anajua, na kuna siku nyingine sometimes mimi siendi nini. Maana blaza mimi kesho naingia labda Tazara kule wapi kule, baridi basi dua mwanangu mimi natia pala pale ananichukulia kazi ananiletea, ni mtu ambaye naye kasupport mimi kuvaa mabeli na mdoli, unajua.
Hivi ulivyoongea hivyo kuna watazamaji wengine hapa watu waelewa kwamba alikuwa anakufuatia nini? Ni nguo au ni vitu vingine kwamba vya biashara?
Ukisikia kodi ujue nguo yani nguo mabeli haya, vipensi, jinsi nini. Lakini si unajua mtu ambaye niko kidogo kama muone yani unajikuta nipo rafu rafu nimekula njuga, si unajua yani.
Ndio lifestyle yenu hiyo au ni kwamba mkikula kush?
Ovyo ovyo. Kwa kushi blaza mimi bwana, kwa kweli bwana mimi sio mlaji kushi kabisa yani.
Unavyosema kweli hivyo.
Kweli kweli blaza.
Tuamini bwana yeye.
Mimi sio mlaji kushi. Sema vipi? Maisha yangu yanaenda vizuri kutokana na familia yangu haitaki kabisa nitumie kile kitu. Yaani kiukweli mimi sio mtumiaji kabisa yani. Ila ndio ikitokea siku moja moja kwamba leo nahitaji kufurahi na wenzangu. Fresh tu pombe nini, lakini sio kushi yani. Pombe fresh na enjoy maisha yanaenda.
Bwana, kama ulivyosikia hapa Champion Katoto ni mtu ni mkazi wa Kigamboni na anafahamika sana Kigamboni na huyu ndio blaza wake. Lifestyle nusu au robo tuseme ya Champion Katoto tunavyoiona huko mtandaoni. Bro yake hapa amemrespect sana ambayo alisoma naye na alimwachia utawala. Hivi Champion Katoto au na wewe mwenyewe mlisoma shule gani?
Sisi tumesoma shule moja inaitwa ipo Kigamboni, Kisota Secondary School, ipo Mji Mwema Kisota.
Secondary School ipo Mji Mwema.
Huyu ndo blaza wake. Shout out kwa wana, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Saluti brother.
Umetisha wanangu. Blaza, kwa heri mzee.
Saluti.